Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii na kimegusa mastaa wengi sana. Mastaa pamoja na wambea.
Ya mastaa na watu ambao wanafuatilia mziki mzuri, wanaofuatilia maisha ya watu, wanaofuatilia vitu vya ovyo ovyo, watu wanaofuatilia yani kujua chochote tu leo mtandaoni kuna nini, wameguswa na haya mambo.
E bwana, Ben Pol na Anerlisa wamefunga ndoa ngapi? Mwezi nichanganya.
Unajua hapo ndo mwenyewe nibaki njia panda, nikabaki njia kuu, nikanyanyuka nikaenda njia ya pembeni. Nikaanza kujiuliza ni kwa nini hii ama picha ndoa ndoa inaonekana sana, lakini hii hapa inaonekana ndo ndoa rasmi.
Halali.
Hii ambayo picha zinasambaa sana mtandaoni, maana nimemwona mchungaji pale, nimeona kwa ile nyingine wanaga tu kama vile wanakata keki, sio wanafanyaje, wanalishana.
Ilikuwa ya sirisiri sana.
Ilikuwa ni asilisili sana, alafu ile inaonekana labda kuna mambo, unajua kuna mambo ya pete za uchumba. Kwa nini wameshavalishana? Kwa maana yake ile ilikuwa ni pete za uchumba na hii hapa ndo ilikuwa ni ndoa rasmi. Kwa hiyo Ben Pol ameonekana yupo na mke wake.
Lakini pete ya chumba ilikuwa kama wameshavishana hivi.
Kwa mshavishana ile ya kwanza.
Kabla ile ndoa kuvuma ile ya kwanza.
Sasa hatujui sasa ni nini, lakini hapa mimi kwa sababu nimeona kama mchungaji pale wamesimama, wapo kanisani, ni kwa maana yake nimeamini basi ni ndoa, au alikuwa anarekebisha ndoa, alikuwa ameshafunga ndoa.
Mchungaji na kanisani nini?
Unajua huwa kuna kurekebisha ndoa, kwamba ikitokea mmekorofishana na mke wako au umekaa muda mrefu sana, kuna wengine wanarekebisha ndoa, umekaa muda mrefu sana, mnarudia waga, mna renew ya waga ipo, mnarekebisha ndoa ya kabazi.
Okay. Kwamba mnaenda kufunga ndoa upya. Mnaruhusiwa hiyo? Kumbe mnaweza mkafunga ndoa kila mwaka.
Sio kila mwaka sasa yani. Maanake yani hadi itokee changamoto kwamba bana sisi na hivi ndoa yetu iliyumba ikafikia hivi na hivi na hivi, basi tunataka tu renew tena, tu update yani. Unajua siku hizi hadi tuanze upya ni kama wanandoa, maana tulikuwa kuna changamoto itokea.
Tuanze upya kama wanandoa.
Mimi kama ile ilikuwa ni ndoa basi wamefanya kwa update. Unajua siku hizi kuna hadi system na kidogo update your WhatsApp, update your nini.
No?
Kwa hapa wamefanya kwa update ndoa yao.
Okay.
Lakini ndoa kwa ameshafunga, kama kwa ameshafunga kile kipindi kile zisambaa picha ya Anerlisa na Ben Pol wamefunga ndoa.
Au ile ndio ilikuwa ya uongo, hii ya halali.
Hii hapa ni ya ukweli. Kuna mawili. Kwa kaketu bana Ben Pol hata mziki naona kasimama sana sasa hivi.
Oh, muziki ameacha bwana.
Atakuwa hajaacha lakini kasimama sana.
Kasimama, mapenzi yanamchanganya.
Sometimes
Anerlisa kamshika. Unajua umbo la mwanamke huyu ni hatari.
unajua bana mziki unaangalia labda Anerlisa ameshamwambia utakuwa unahisa kwenye kampuni langu.
Unatakiwa usimamie.
Utakuwa usimamie, utakuwa ufanye. Kwa nini usifanye? Kwa sababu ukiangalia kwamba kwenye mziki nimepata kitu gani? Nimefanya kazi kwa miaka labda 5, alafu mbona sina kitu chochote ambacho cha kuniheshimisha ila tu jina ndo linajulikana sana.
Alafu Ben Pol kama ameshamrudia sana Mungu.
Sio ni kitambo sana huyu anasali sana.
Anasali sana lakini sasa hivi ndo kajisogeza zaidi.
Kitambo sana. Huyu waga mbona hadi akona hadi yule nani Good Luck yule.
Ndio maana hata muziki zake sasa hivi tunaona
Asema alikuwa na project nataka watoe ngoma ya gospel ile yani.
Sasa ameshatoa.
Unajua washatoa?
Au hujaisikiaga?
Ashatoa?
Ile mama.
Okay, nisikiaga zamani sana.
Mama ninakupenda mama.
Ya gospel.
Yani ile ni wimbo yani sio gospel ila ni wa mama, yes.
Wa yule ni wa mama ule. Yaani alikuwa anataka tuwe gospel.
Okay.
Yaani kwaya kabisa Yesu ni wangu.
Okay.
Ye vitu kama vile. Kwa hiyo ni mtu anasali sana huyu. Huyu mgogo huyu anasali sana.
Ana hofu ya Mungu.
Ana hofu ya Mungu sana.
Na mtu na binadamu ukiwa maarufu alafu na hofu ya Mungu.
Kitu kizuri sana.
Pendeza bwana.
Yeah, of course.
Sasa Ben Pol bwana kwa sasa hivi naona ameshaamua kabisa kuwa na mwanamke wake na mziki kauacha kwanza kando, adili kwanza na ndoa yake.
Labda atarudi.
Sababu yule mwanamke sana pesa, ana hela kila kitu.
Lakini usimwamini mwanamke, don't trust a woman.
Muda wote saa wote anaweza kalapa.
Anaweza kubadilika akwambia even though yani huwa watabiriki.
Lakini Anerlisa anampenda sana Ben Pol.
Wangapi walikuwa yani watu mpaka walikuwa wanafikia wanalia.
Kanumba anasema tuliwaona wangapi?
Wangapi tuliwaona mtu analia kwenye mapenzi anamwambia mimi wewe ndio kila kitu kwangu, mwisho wa siku mimi na mifano ambazo nishaga kuishi, naona mtu kwamba alikuwa anapenda, sawa anapendana mtu na mke wake, lakini walishaga pigana vibuti.
Yako wapi? Na wewe una shuhuda za kutosha.
Wengi sana na shuhuda za kutosha kuhusiana. Kwa hiyo don't trust a woman, yani simwamini mwanamke hata kivuli chake ukiona ni cha mwanamke hicho kimbia. Yani hata
Kwa maana yake sasa uruhusiwi kuoa
unaoa lakini usimwamini, kwa sababu hata maandiko matakatifu yasema na muishi nao kwa akili sana.
sana wanawake.
Wanani hao? Wanawake. Sasa utamwaminije kwamba ananipenda?
Okay? Sasa naona hapa Karima Story bwana kanasa hizi picha na kuja kuposti na kusema kwamba kwani hawa ndoa wanafunga kila baada ya mwezi?
Swali la kujiuliza na swali la kuulizwa.
Kwamba kila siku wanafunga ndoa.
Wanafunga ndoa hawa watu hawa?
Yaani kila nikiwaona naona wako kwenye ndoa ndoa tu. Na Beni ndo mziki kaacha kabisa wazee.
Hajaacha, atarudi tu, ngoja tumpe muda, maana muda bado upo, muda utasema ukweli wote, maana muda ndo kila kitu.
Cheki huyo mchunguzi wa mambo. Alafu kama shemeji yetu mkubwa vile au macho yangu.
Wacha na mambo.
Yaani anachokonoa tu.
Unajua hata mimi pia zamani kwa nilo wazo la huyo jamaa la kwamba huyu mdada anaonekana ni mkubwa sana.
Hey.
Yaani mimi kwa namwangalia akasema mbona Ben Pol kaoa mwanamke mkubwa sana? Nikasema ila si mapenzi bana. Siku hizi vijana tunapenda kuoa wakubwa. Yaani mimi mwenyewe ni mmoja wa watu ambao walikuwa na fikra kama zao jamaa kwamba Anerlisa ni mkubwa kuliko Ben Pol, lakini hatujui kwa sababu hatuna birth certificate za
Huyu hapa anasema kwamba ni mkubwa Yaani hapo Ben Pol kafuata mkwanja tu. Vijana wa siku hizi kwa kupenda kulelewa. Sasa kafungiwa sijui na kuimba ndo basi. Kwa sababu kwamba mkubwa sana tu, hata macho yako hayana kudanganya. Kwa sababu kwamba alikuwa anaimba njaa tu, sasa hivi kaoa benki music bus. Sasa hivi kaoa benki mziki bus.
Basi.
Kwa sababu kwamba ukifuata wa makamu wako mnatuambia hatuna hela au kipato kidogo. Tukifuata wakubwa kwetu mnaongea hii kweli ni bongo nyoso. Kwa sababu kwamba kubwa nyumba ndani watu wanaishi binadamu wote wadogo.
Mstari konki sana hivi.
Kwamba kubwa nyumba ndani watu wanaishi binadamu wote wadogo.
Kubwa nyumba. Wadogo.
Kwa yule mwanamke ni mkubwa.
Ya, mwenyewe yani kimtazamo wangu kutoka Zaraka, yani anaonekana mkubwa yule.
Komeleza tuweke comment za haraka haraka hapa.
Lakini hatujui, unajua wagogo na nyoga amekomaa hivyo hivyo, kuta Ben Pol ni mrefu lakini ana miaka hata 42 au miaka 39, hatujui.
Huyu hapa anasema kwamba picha zilizokuwa zimefichwa kisa wa Mbeya watazisambaza. Na shangaa sasa hivi ndo wameanza kuzitoa moja moja, wameona wamesahaulika. Hii hata mimi nilikuwa nafikiria sana hii kwamba ni zile picha ambazo walikuwa sasa wanazipiga
Kama ni ya zamani, za zamani. Sasa nani anayeziposti? Anerlisa hajaposti picha kama hiyo, Ben Pol hajaposti picha kama hiyo.
Benipo wanyama sasa wanyambisi
Kwa manake labda yule yuko photoshoot, labda ndo kaamua kuzisambaza mitandaoni. Zimesambaa sana kiukweli.
photoshoot nani huyo
Labda mpiga picha, yaani alikuwa anahusika photographer au ambao alikuwa anapiga kwenye event, labda ameamua tu kuzisambaza, basi mimi amenichosha, watu waacha wajue.
ajalipo hela
Lakini picha of course zinaonekana kama nguo ni zile zile. Ni zile zile. Okay, lakini nakumbuka lakini nakataa.
Zile zile kabisa. Kuna sasa kwamba mziki wa nini wakati lengo lilikuwa hela na zimepatikana. Kwa sababu kwamba wachana na hii kapo mrembo ni wetu 254, she can't hurt a fry yet, she is coming from wealth family. Anasema very down to earth Anerlisa. Kwa sababu kwamba wanatuzingua tumewachoka kwanza. Kwa sababu kwamba agiza chochote Ghana. Huyu ni mtangazo. Kwa sababu kwamba kwani na kuhusu nini na hilo lisura lako kama ng'ombe.
Nani anaambiwa Kalima Story?
Nahisi kama story hapa.
Kalima Story aliyesema kwamba si ni nini kila siku wanaoana kila mwezi wanafunga ndoa. Hayamuhusu, lakini anatoa wazo. Unajua sio vizuri lakini kufuatia maisha ya watu, lakini acha yafuatiliwe. Unajua kuongea watu ni vizuri, huwezi kuishi bila kukua unapiga piga stori za watu. Ndio maana hata Ikali ameweza kuletea habari kama hiyo.
Huyu hapa anasema kwamba hawa wanafunga ndoa wakati waishachokana, sijui kama watafika 1 year anniversary. Siwaombei mabaya, ila wanaonekana kabisa kama Beni hataki kuwepo tena hapo.
Mtu anamlisha maneno Ben Pol kwamba Ben Pol mimi sitaki kuwepo hapo.
Watu ni wajinga. E bwana, ndo hivyo. Weka komenti yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.